Kubwa mnazokutana nazo katika kupambana na mimba za mapema na ukatili wa kijinsia?
Changamoto ziko mingi sana, haswa penye nafanya kazi.
Mhm. Mm.
Nafanya katika Kibra Community Health Center ambaye iko kule Kibra, Amref hapo line 7 kwa kiwanja.
Yes. Mm. Yes.
Unapata wale wanakuja antenatal clinics, unapata kuwa vitabu vyao unapata ameandika mzazi ama ameandika nyanya, kwa sababu unapata yule ambaye amempa mimba hajakubali ya kuwa na hajawajibika. So next of kin anakuwa ni relative ama mtu ambaye ni guardian.
Mhm.
Mara mingi unapata status itaandikwa tu single, itaandikwa single, itaandikwa married.
Mhm. Yes. Mhm.
Na kuna wale utapata ya kuwa watu ambao wanawapatia mimba ni watu wenye familia, so hawezi kubali akuwe mke wa pili ama aongeze majukumu, so wanaenda tu kwa single hata mpaka wakati wa kujifungua.
Yes. Yes. Mhm.
Alafu tunapata wakuwa wanakosa zile vitu basic ambazo zinahitajika.
Mhm.
Serikali pia inasaidia kupeana vitabu za clinic bure.
Mhm.
Hapo awali zilikuwa zinauzwa, na kama hauna ilikuwa unakuja na exercise book ambayo huwezi monitor growth ya mtoto na huwezi monitor jinsi clinic inafuatiliwa.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Changamoto zingine unapata ikifika wakati wa kujifungua hawana zile basic things zinahitajika za kuja pale maternity kama cotton wool.
Yes. Mhm.
Wengine unapata hata ile tu nguo tu mtoto akishazaliwa ile ya kujifunika ama kumvalisha akienda.
Mhm.
Wengine unapata sisi kama medical social worker tunafuatana na next of kin sana, tunafanya follow up ili tuweze kupata alikuja aje hospitali, aliletwa na nani na nani atakuja kumchukua.
Yes.
Mara mingi unapata wana overstay kwa maternity kwa sababu hamna mtu wa kuja kumchukua.
Mhm.
Na utapata rika ndogo hawajui wakati unapata mimba ukiwa chini ya miaka 18, kisheria wanasema ni defilement.
Mhm. Yes. Mhm.
Na hiyo data serikali inachukua kila mwezi.
Mhm.
Inasema mtu ambaye ako chini ya miaka 18 hastahili kuwa mjamzito.
Mhm.
So inarekodiwa kama defilement.
Mhm.
So na ikirekodiwa kama defilement, unakuta changamoto nyingine ni perpetrators hawaletwi into account. Unapata labda ni wale untouchables kwa mitaa zetu, either kama Kibra unapata wengi ni wanasiasa, wengine ni aspiring, wengine pia unaweza pata ni men in uniform ambao wamepatia watoto mimba.
Yes. Mhm.
So wakati unaenda kushtaki ni mchezo tu unachezwa pale, na kuna intimidation ya hizo families ambazo wanaenda kuitisha haki.
Yes.
So at the end of the day unapata hakuna sheria inachukuliwa, na hizi namba za teenage pregnancy ziko mingi. Tunapata zingine kutoka kwa shule, kama kule kwetu kuna shule inaitwa Ushirika ambaye principal akijua tu ni mjamzito anakuachisha shule, so uanze mambo ya kushughulikia mambo ya kujifungua, alafu vile utalea mtoto, alafu utarudi shule baada ya miaka 2.
Mhm.
So unapata kisheria hakuna mtu anachukuliwa hatua kwa defilement, na ni zile chache ambazo zikifuatiliwa na mashirika zinafaulu. Maanake unafaa ukuwe na kiwango fulani cha pesa kuweza kushtaki mtu wa defilement, na pia ukuwe na ile protection, kuwe na witness protection na yule ambaye ni complainant.
Yes. Mhm. Yes. Mhm.
So teenage pregnancy zipo na child marriages pia zipo. Kuna wale wanapeana mimba, kijana ako 16, msichana ako 14. So zinakuwa zile households zinaitwa child headed households. Na kuna zile unapata kuwa hao ni watoto wote. Sasa kuwashtaki inakuwa ngumu kulingana na hiyo, tunaambiwa age gap lazima ikuwe zaidi ya miaka 3, na sasa ikiwa chini ya miaka 3 inakuwa ngumu.
Okay.